Nilifurahia ni kwa sababu tu alinisurprise na nini, si kwamba sikufurahia, nilifurahia. Unajua mtu akija nyuma yako lazima uwe ustuke kidogo. Kwa hiyo mimi nilistuka tu kawaida, lakini nilivyomuona nikagundua kwamba ni Harmonize, I was just okay.
Unaweza ukatuambia maybe kuhusu uhusiano wenu?
Thank you so much.
Hujambo na karibu ndani ya Jalango TV station nambari 1. Langu jina ni Jitabi Suleiman, na basi tuko kwenye kituo cha ndege JKIA Airport ambapo tunasubiri msanii mkubwa tena sana all the way from Tanzania ambaye anajulikana kama Alikiba, yani King Kiba. Na basi ametuletea mautamu matamu ambao nataka tuketi chini kitako na basi tutazame.
Nimealikwa na Experience Express Experience. So nitakuwepo kesho kama alivyosema. It's an appearance, lakini ni lazima watu wafurahi, enjoy. Kama alivyosema nitawaimbia. Kwa hivyo I'm very glad kuwa hapa na nimefurahi na I hope kila kitu kitaenda sawa hiyo siku ya kesho. Umeshawapa hiyo location ya Mombasa?
Yes, Mombasa
Nyuma Mombasa Road, si ndio?
Yeah.
Nyuma petrol station.
Yes, Total Petrol Station, Mombasa Road, next to Imara Mall.
Total Petrol Station, Yeah.
Yes.
King Kiba, karibu Kenya kwa mara nyingine. Imekawia kidogo tu lakini umekuja tena Kenya. Hebu tuambie mashabiki wako wanafaa kutarajia nini kesho probably?
Kiukweli nimefurahi. Na sasa hivi kama nafanya media tour kwa sababu nimetoka tu kurelease nyimbo yangu inaitwa Huku, ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana. So nimefurahi kuwa hapa sasa hivi Kenya, na kama unavyojua Kenya ni kama nyumbani. Mimi ninapokutana tu na fans wangu huwa nawapaga tu burudani always. So wafurahie vitu vizuri. Yeah?
Karibu.
Yeah, thank you so much.
Na basi
Ulipiga show pale Kiga ukajaza show sana. Unafeelaje ukipata support hiyo miaka yote mpaka sasa hii?
Nafeelaje what?
Ukipata support
Ya mafans wako hiyo miaka yote.
Nasikia vizuri kwa kweli, nafurahi na naona watu wanafurahishwa na kazi yangu, na lakini vile vile sio kitu rahisi ku maintain mpaka sasa hii. Unajua watu wamekutana na generations tofauti tofauti hapa. So until now na I'm very happy, naenda nao sawa.
Umesema kwamba umekuja kwenye media tour, apart from kuonekana pale Expressway Lounge. Ni vitu zipi ambazo umekuja kufanya huku Kenya?
Just a media tour. Yeah.
Na alafu
Na show nimealikwa kuja
Expressway Lounge.
Expressway Lounge. Yeah, vile vile nita launch vile vile Eldoret pia nitakwenda. So ni vitu vingi ambavyo kama nilivyokuambia ni media tour. Nitazunguka, nitafanya show na watu, nitawaimbia, nitafanya interviews katika radio stations tofauti tofauti na TV stations. Yeah, ni vitu kama hizo ambazo zimenileta Kenya.
King ni mtu ambaye akifanya mziki haweki kiki kabisa. Unaachilia mziki na alafu unajipa vizuri kwa mashabiki. Lakini hapo awali unapata kuna wakati fulani watu wanajitokeza wanasema kwamba King maybe anawahujumu kimaisha, maybe anatumia hiyo advantage ya ukubwa wake kwa wahujumu kimaisha. What can you say about that?
Sijakuelewa ulivyosema kuhujumu kimaisha.
Like for instance, juzi tu kuna dada alijitokeza akasema unampeleka vibaya, ulimtumia vibaya, akizungumza pale kwenye Insta story. Wewe maoni yako ni gani kuhusu huyo dada?
Sina maoni yoyote kuhusu huyo dada.
Do you probably feel maybe anatafuta kiki akitumia jina lako?
Si umesikia anatangaza mziki wake? Yeah, that's what I thought.
Ya mwisho. Tumeona pale mwezi uliopita uliweza kupatana na Harmonize ama akaja kwenye show na akakukumbatia kweli. Pale mashabiki kwa comment section wengine walisema hukufurahia, wengine wakasema ulifurahia. Una maoni yepi? Mnaweza fanya kitu, mtatoa ngoma na Harmonize, kitu kama hiyo?
Nilifurahia.
Nilifurahia ni kwa sababu tu alinisurprise na nini, si kwamba sikufurahia, nilifurahia. Unajua mtu akija nyuma yako lazima uwe ustuke kidogo. Kwa hiyo mimi nilistuka tu kawaida, lakini nilivyomuona nikagundua kwamba ni Harmonize, I was just okay.
Unaweza ukatuambia maybe kuhusu uhusiano wenu?
Thank you so much.